Tafuta nini wewe?
Anatafuta ule mtandio wangu wa njano ule unaotumia kuogea.
Wewe uliweka wapi?
Sasa nimeweka tu kwenye beseni.
Umekosa.
Na taulo ya basi tukaoge.
Maji tayari.
Maji tayari nimeshayapeleka bafuni. Cha msingi ni wewe tu kuamka kwenda kuoga.
Tangulia basi.
Mimi natangulia siku zote, unanitanguliza kuna maliza muda mrefu njiani.
Wewe bana, wewe tangulia bana. Shida nini? Kwa niamini hapo. Wewe tangulia sasa hivi kwa maisha
Nakusubiri.
Sio unanisubiria, wewe tangulia huko.
Siogi bila wewe.
Kwani kuta unaona kuna shida gani wewe? Unataka ajabu. Wewe. Halo. Wewe, sasa unanipigiaje simu? Wewe sikuwa tuna chat yangu unanipigia tena simu. Hata kama umeishiwa SMS. Alafu sikia, mimi niko nyumbani. Alafu unanipigia simu kwa sasa hivi tena. Ah, Lucy, hebu naomba nielewe sawa. Mke wangu sasa hivi yuko bafuni. Na hapa ananisubiria tu nikaoge. Ah, sawa tulikubaliana sawa, lakini si ungenisubiria kwanza. Ah? Tukubali wewe unanisubiria wewe uelewe kitu gani ambacho kielewe hapa. Mimi niko na mke wangu. Please, naomba usiniharibie maisha yangu. Nishakwambia usiku sio unapiga simu. Usiku nakuwa kwangu, piga mchana. Na usiku kama nitakuwa na shida na wewe nitakutafuta. Ah, sawa tulikubaliana. Sawa, sawa najua leo tunakutana. Ah, mimi nalala na wewe leo. Please, mimi nitalala na wewe. Sawa. Lakini ungesubiri nitakutafuta mwenyewe tu tungeendelea kuchati. Ah, uko wapi? Sasa unaanzaje kuja bila kuniambia? Eh? Eh.
Endelea.
Wewe John wewe. Ile issue basi nakuja chapo mzee. Ah, ile issue eh.
Huyo ni John.
Nani?
Nakuuliza ni John?
Hebu leta simu yangu hiyo.
Simu ya nini? Kwa amekata, si ndio?
Hebu leta simu bana wewe unajua acha mambo yako.
Nimekusikia kila kitu ulichokizungumza. Usifanye mimi mjinga.
Kitu gani? Ah, kitu gani nimekizungumza?
Unajifanya hujui.
Wewe umesikia kitu gani hapa?
Huyo mwanamke ni nani?
Mwanamke? Mimi nilikuwa naongea na mwanamke hivi. Umerukwa. Mimi nilikuwa naongea na mwanamke saa ngapi?
Usinifanye mimi taila. Hata kuniona simu hauwezi ukaichukua.
Naomba naomba hiyo simu. Viki. Hebu naomba hiyo simu.
Simu huchukui. Na mpaka kitaeleweka.
Hebu leta hiyo simu.
Mpaka nijue mwanamke ni nani.
Hivi mimi nilikuwa siongei na mwanamke, nilikuwa naongea na John jamaa yangu.
Nimekusikia.
Unajua leo naenda kazini usiku, umeelewa?
Mimi hainihusu. Kinachoendelea hapa nataka nikijue. Au ya kazini baba ni ya kwako. Umenisikia?
Sasa mimi nilikuwa naongea nimuulize kama ameshatangulia kazini.
Ameshatangulia guest, si ndio?
Wapi?
Unasikia? Hujaelewa nini hapa?
Hebu leta simu yangu. Guest yani ya kwako, mimi nilikuwa siongei na mtu yoyote hapa tofauti na John. Umesikia sauti ya mwanamke?
Siku hizi John amekuwa Lucy, si ndio?
Sasa
Kwa hiyo ulikuwa unamwambia atangulie guest. Si ndio meo?
wapi? Hivi nimeongea kuna nini hapa nimeongea guest hapa? Kweli wanawake ni wendo wazimu. Umesikia neno hapa guest? Umesikia kuna neno nimezungumza hapa guest? Wewe naomba simu yangu.
Hemu huko.
Wewe umekosa la kuongea wewe.
Na mpaka kitafahamika. Acha kujifanya uelewi. Na mpaka nitajua kwamba huyo mwanamke ni nani. Na hii simu sidhani kama utaichukua. Baba sio
Naomba simu. Naomba simu.
siku.
Simu sikupi na uamua unachotaka kuamua, na huyu mwanamke atajuta. Nakwambia atajuta kunifahamu.
Kangu wewe myaishe bana, mimi makelele sipendi. Mimi kwa naongea na John, wewe umesikia vibaya.
Hayo makelele umeyataka mwenyewe.
Maji yako juu yako bafuni.
Sina muda tena na hayo maji, lakini umeyataka mwenyewe. Mwanaume unayejiheshimu utaongeaje na lako ndani eh?
Hivyo umesikia?
Tena ni kitendo cha kutoka mimi kupeleka maji ya kuoga tu na umenitanguliza. Kumbe hiyo ndio ilikuwa nia yako. Nitoke humu ndani ili uongee na huyo mwanamke wako.
Hebu acha uongo, haya maneno umeyasikia wapi wewe?
Mimi sijasikia, nimesikia kila kitu ulichokizungumza wewe.
Umesikia kila. Wewe ulikuwa umesikia maneno gani wewe unazungumza?
Mpaka nikwambia ili weje.
Hivyo si muondoke umepeleka huko maji hapo umeyasikia saa ngapi ama maneno?
Kwa hiyo ulikuwa unanitanguliza, si ndio? Umenitanguliza ili muongee, mkakutane sasa ukafanye mambo yenu.
Najua Viki, nasikiza mke wangu. Wewe acha hizo elimu. Huo ni wivu sasa mke wangu ndio kuzidi wewe. Hebu naomba simu yako.
Na mwanamke mwenye wivu ndio mwanamke mwenye mapenzi ya kweli kwa mume wake. Wewe mume wangu kuniheshimu hata kidogo. Kweli. Mimi mume wangu, hebu niambie nini nimekukosea mimi? Mpaka na kweli.
Viki wewe bana, wewe umeelewa vibaya tu. Serious kabisa. Mimi nilikuwa siongei na mwanamke yoyote. Mimi nilikuwa naongea na mshikaji, nimuulize kazini vipi huko, unaona ambaye bana mimi ndo mchafu.
Acha kuniongopea. Ni bora tu niambie huyu mwanamke ni nani? Hilo ndo litakuwa jibu tosha. Na sidhani kama nitaendelea na kuuliza maswali. Usinichezeshe mchezo ambao mimi siuelewi.
Sasa mimi unashindwa kunielewa, ni kwamba mimi nilikuwa siongei na mwanaume na mwanamke. Nilikuwa naongea na mwanaume.
Sawa. Nataka umpigie huyo John nijue kama kweli unaongea na yeye.
John. Ndio simu yake. Leta simu nimpigie sasa wewe John.
Nampigia hapa sasa hivi.
Wewe leta umpigie sasa hivi. Mimi naomba simu basi. Naomba simu.
Sikiliza. Kama nitajua unaniongopea, nakwambiaje? Humu ndani utapaona pachungu. Sio kaniona mimi mpole tu, kila siku unanifanyia vituko.
Vi mno bwana simu hiyo.
Ndio basi tena naenda
Wewe leta simu. Unaambia leta simu.
yeah.
Wewe vi.
Sitaki.
Mjinga. Ngoja nipate na vi. Vi mama, twende tukaoge.